Bana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kikimhusu KAJALA pamoja na mtu mzima Harmonize.
Bwana, nimekiona, lakini pia naweza kusema kwamba Harmonize kwa hiki ambacho ameweza kumfanyia mwanadada KAJALA kiukweli anastahili pongezi, lakini pia sio pongezi tu, imeweza kutoa funzo kubwa kwa vijana hususan ambao wanajihusisha na masuala ya kimahusiano.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kwa ile ambalo amelifanya Harmonize limedhihirisha kwamba endapo kama utakuwa umekosewa, kuna umuhimu wa kurudi chini na kuomba samahani, kwa sababu kila kitu kinawezekana.
Ni wa kurudi nyuma na kuanza kurekebisha makosa yako.
Wengi hawakutegemea kama Harmonize angeweza kupata msamaha, lakini Harmonize alisimamia kile ambacho amekuwa akikiamini na hatimaye tumeweza kuona mambo yanazidi kutokea kama ambavyo tunaona.
Ndio. Bana, pia mimi mwenyewe nampongeza Harmonize kwa hicho ambacho amekifanya. Ameweza kuwaonesha njia tofauti vijana kwamba msamaha ni moja kati ya kitu ambacho kina play part kubwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini sisi tuko kwenye mahusiano ya nje nje, hata kwenye ndoa. Bana, wewe ni moja kati ya watu ambao mlikuwa Mwanza weekend hii.
Nikiri tu kwamba kwanza pale Mwanza kulikuwa kuna vibe la kutosha,
Ilikuwa poa sana eh.
hususan kwamba ni kama nchi yote ilikuwa pale, kwa sababu tuliweza kuona huo mpira, lakini pia show ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiperform pale The Kaski.
Ndio. Ukiangalia mpira wa Simba na Yanga, lakini pia H Baba akawa amepewa mkataba wa Safi.
Lakini pia story kubwa ilikuwa ni H Baba ambaye kama mtazamaji anakumbuka kipindi cha nyuma alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi na Harmonize,
Wengine wakawa wanaaminika kama machawa.
lakini weekend hii tuliweza kumuona akigeukia au akigeuza shilingi upande wa pili, ambapo alitoka live na kwenda kumuomba samahani Diamond Platnumz na kusema kwamba kwanza alikuwa amelogwa kile kipindi ambacho alikuwa kwa Harmonize, lakini this time amerudi kwenye sense na kwamba ameweza kujitambua na amerudi kule ambako alitakiwa awe.
Ndio. Ndio, ndio. Na maisha yanaendelea ka. Na kikubwa ambacho pia niliweza kunotice kwenye ile press conference, Baba Levo anakuambia Wasafi Bet hawalipi chini ya milioni 4 kwa mwezi.
Ni kitu ambacho aliweza kusema kwa pale ambapo alikuwa akimkaribisha H Baba ambaye mwanzoni aliweza kupewa mkataba wa miezi 3, lakini kwa upendo wa Diamond Platnumz na kufurahishwa na kule kuomba kwake msamaha aliweza kumuongeza na kumpa mkataba wa mwaka mmoja zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Baba Levo tuliweza kumuona amesimama na kumpongeza H Baba, lakini pia kumwambia
H Baba, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walimpigia pande pia anavyoonekana.
alimwambia kwamba Wasafi hawalipi chini ya milioni 4 kwa mwezi, lakini pia akamwomba H Baba amkumbuke kwenye kile ambacho atakipata, kwa sababu atapata pesa nyingi, lakini pia ajue kwamba mtu ambaye aliweza kuongea na bosi ni yeye mwenyewe Baba Levo, na kuweza kumshawishi mpaka Diamond Platnumz aweze kukubali kuonana na H Baba.
Ndio. Ndio. Ni H Baba aweze kumkubali, kumkaribisha, lakini pia waliweza kushare hata ka story kao kusema kama ni watu ambao walitoka mbali kweli kipindi hicho. Sasa moja kati ya kitu ambacho Diamond pia alikifanya ni kumkaribisha H Baba aje kuperform naye siku yenyewe ya Jumamosi, na H Baba alitokea. Na kikubwa ambacho nimekutana nacho pia kwa mitandao ya kijamii, H Baba anasema kwa muda tu ambao aliweza kuperform sijui dakika 2 sijui dakika 3 amepewa milioni 10.
Tuliweza kuiona pia story hiyo kwa sababu tulikuwa pale, tulikuwa tukifuatilia kila kinachoendelea.
Ndio. Ndio, ndio.
H Baba ni mtu ambaye aliweza kupandisha kwenye show ya Diamond Platnumz, lakini mapema tukumbuke kwamba Diamond mwenyewe ndo alimwambia H Baba kwamba atampandisha na akamwomba achague wimbo wote ule ambao yeye mwenyewe atataka kupanda ili waimbe kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Na akaweza kuuchagua.
Akaweza kuchagua, lakini pia tuliweza kuona ule usiku baada ya kuperform ile show, na hazikuwa dakika nyingi, lakini H Baba aliweza kuondoka na kitita cha milioni 10 kama ambavyo aliweza kuthibitisha yeye.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa upande wa pili, Harmonize, sijui unazungumziaje baada ya kupata taarifa hii, hususan ambayo ilikuwa ikimuhusu mtu ambaye alikuwa karibu naye, mtu ambaye alikuwa akifanya naye kazi, kwenda upande wa pili kuhamia, lakini pia kusema kwamba hakuwa yeye kipindi anafanya kazi na Harmonize.
Ndio, ndio. Pengine najua Harmonize haikumpendeza kutokana na kwamba wote ni washindani wawili kibiashara. Wote wanafanya biashara ya muziki na wamebahatika kuwa na mashabiki wengi. Tukimwongelea Konde Boy, Jeshi Teacher, ni mmoja kati ya watu ambaye ana kijiji chake ambacho anakihudumia, lakini pia Diamond pia mmoja kati ya watu ambao amekuwa na mashabiki wengi kwa muda mrefu.
Ndio.
Na pengine wanashare baadhi ya mashabiki, pengine mashabiki wanahamahama, pengine kuna mashabiki ambao wana mapenzi ya kweli na Diamond, kuna mashabiki ambao wana mapenzi ya kweli na Harmonize.
Ndio.
When it comes kwenye kumchukua chawa wake ya zamani, lazima itakuumiza tu kwa namna moja ama nyingine. Ni sawa labda umekuwa na ex girlfriend, ukisikia maybe amechukuliwa, kama hujaweza kumove on, lazima kuna vitu ambavyo utahisi vya tofauti, au utahisi kawaida kama ambavyo kitu chochote hakijatokea. Sasa kikubwa ambacho kinaonyesha kwamba pengine Harmonize Waswahili wanasema Afrika kwa namna moja ama nyingine au wakufurahia ni pale mara tu baada ya Diamond Platnumz kuwa amemtangaza H Baba. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtu mzima Harmonize aliposti baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha akiwa amevaa mavazi fulani hivi ya kike, moja kati ya sketi ambayo kwenye mitandao ya kijamii wanadai ni ya KAJALA, lakini kitu ambacho
Yeah. Hatujakipatia ukweli ya.
hatujakipatia ukweli wake ndani yake. Watu wengi walizungumza ni video ya kioo inakuja. Watu wengi wakasema ni kiki ya kutaka kuzima show ya Diamond. Watu wengi waliongea maneno mengi hapa katikati, na moja kati ya kitu ambacho mimi kuja nacho pengine nilihisi kwamba ni issue ya kutaka kupoteza issue ya Diamond, kutokana kwamba labda tunafahamu kuvaa sketi kwa mwanaume si jambo la kawaida, pengine angeliposti hata siku moja kabla au siku moja baadaye.
Ndio. Ya, maoni mengi ya washabiki ilikuwa ni katika mtazamo huo kwamba huenda Harmonize aliamua kufanya vile kwa ajili ya kuweka topic ambayo watu wafanye wasizungumzie sana show ambayo ilikuwa ikiendelea pale Mwanza.
Ndio. Ndio. Kutafuta kiki au kuweza kucreate attention ili watu wasiweze kuzingatia show ya Mondi.
Ya, kwa hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya mashabiki.
Ndio.
Lakini upande wa pili wengine wanasema ni moja kati ya scenes ambao zinapatikana kwenye wimbo ambao wameshirikiana pamoja na Anjella.
Wa kioo. The Black Queen ni mmoja kati ya wadada ambao ni mdada pekee ambaye yuko signed chini ya lebo ya Konde Music Worldwide.
Ya, kwa hiyo hatuwezi kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea mpaka pale ambapo tutakuja kufuatilia, kulichunguza zaidi, kisha tunakuletea habari yote ambayo itakuwa imehakikiwa zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu kingine ambacho niliweza kunotice kwenye show ya Diamond Platnumz ni ule ujio wa H Baba pale kwenye kuomba msamaha.
Ndio, ndio.
Tunafahamu kwamba Mwijaku anafanya kazi na Harmonize pia, na ni mtu wa karibu sana ambao tumekuwa tukiwaona mara nyingi wakiwa pamoja.
Ndio. Ndio, ndio.
Mwijaku mwenyewe alishawahi kuthibitisha pindi akiwa na Harmonize kwamba hakuna pesa yote ambayo H Baba alikuwa anamdai Harmonize, na akaweza kusema kama kuna hela yote ambayo anamdai aseme ni kiasi gani ili yeye aweze kuiagiza kwenye mabasi ambayo moja kati ya basi alilotaka kulitumia ni basi la Najim Nisa, kwamba angeweza kupakia zile hela mule ili ziweze kumfikia.
Ndio. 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 Yani kwamba ni basi ambayo anatoka Mwanza alafu sawa.
Sasa kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba ile Jumamosi wakati wa ile show au wakati wa ile press conference, kama ambavyo tumeweza kumsogeza mtazamaji, H Baba aliweza kutokea kwa ajili ya kuomba msamaha.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini pindi alivyoweza kufika pale tuliona jinsi gani ambavyo Mwijaku kufurahishwa na kila kitu. Hii yote
Akafurahi na alikasirika kiukweli, na kuna muda ambao H Baba alikuwa anamtembelea kila mmoja pale anamuomba msamaha, akamwambia Tale samahani, Mkubwa wa Fella samahani, Diamond, lakini alimvuka Mwijaku bana. Pengine labda hao ni sababu ya kumwomba msamaha Mwijaku.
Hii yote inatokana na kwamba wote wawili hao walikuwa wakifanya kazi pamoja na Harmonize.
Ndio.
Sasa inashangaza kuona mmoja anabadilika na kuleta maneno mabaya kwa bosi wake ambaye yeye mwenyewe yuko pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa Mwijaku alikuwa swala zuri, that's why tuliweza kuona amekaa kimya na hatukumuona tena akishika mic kuendelea kuongea pindi ambapo H Baba aliweza kufika.
Ndio.
Kwa hiyo hii kitu iliweza kufikirisha sana mashabiki, lakini pia watu ambao walikuwa wamefika pale kwa ajili ya kutoa support.
Lela zile si tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea tutakuwa na maoni yako. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sasa ni out.